Kwingineko, wauguzi katika kaunti ya Busia wametoa changamoto kwa jamii na serikali kutambua majukumu yao na kuhakikisha mazingira yao ya kikazi imeboreshwa mbali na kutatua baadhi ya changamoto ambazo zinawakumba. Robert Malala na mengi zaidi.
Wakiongea mjini Busia wakati wa kusherehekea siku ya wauguzi na wakunga, wamesema kuwa huduma ya wauguzi katika sekta ya afya ni kiungo muhimu, hivyo basi ni vyema kutambuliwa ipasavyo na kupewa umakinifu unaohitajika. Wakiongozwa na Lucy Imai Ojamong, wamesema kuwa kama mojawapo njia za kuwapa wauguzi motisha, ni vyema kwa serikali kuheshimu kila mmoja kulingana na jukumu lake.
Nurses are the backbone of medicine, of the medical department. Why? Because they are doing a lot of work. One, preventive, promotive, curative and rehabilitative. And they stay with the patient throughout. If the nurse has been trained on promotive services, let her do the promotive services. If it's curative, let the nurse do the curative. If it's managing finance, let the nurse be involved, because we are the ones taking care of the patients. We collect the money and we don't know how much it comes back.
Na ukiangalia theme yetu ya leo inasema ya kwamba our nurses our future, na ndio kwa sababu tumetangamana pia na students wetu ili wakaweze kuona jinsi tunavyofanya kazi, na pia walisema mtu mzuri huwa anapatiana hiyo skill yake kwa mwenzake.
Aidha, wamelalamikia suala la ukosefu wa wauguzi wa kutosha, hali ambayo inawapelekea kufanya kazi kupita kiasi na kuathiri kiwango cha utendakazi wao.
The nurses are very few. We are not able to provide adequate nursing care. Like now our BCRH referral, we are supposed to get one staff, four patients. You find are getting 1 in 100, so they are not able to provide adequate care.
Nurses kiwango chetu bado kiko chini, tuko 589. So probably tungependa kupendekeza kwa serikali yetu wakaweze pia ku recruit nurses wengine. Jambo ingine ya pili ni kuangalia tu hivyo viwango vya wauguzi in terms of promotion and pia redesignation, kwa sababu unapata kuna watu ambao wameenda kuongeza masomo ama speciality na bado wako katika ile level ambayo walianzia.
Wauguzi hao wameitaka serikali ya kaunti ya Busia kujizatiti na kuhakikisha kwa vituo vya afya vina vifaa vya kutosha vya matibabu pamoja na madawa ili kurahisisha kazi yao.
These improved facilities and upgraded facilities, they lack so many commodities, staffing, finance. So we are not able to take care of our patients very well.
Wangwana hawa ambao ni wauguzi, popote ambapo wanafanya kazi hawana vifaa vya kufanya kazi. There is stockouts, kila kitu mgonjwa afaa kununua. Sasa unapata mgonjwa huyu hana pesa na anataka asaidiwe, anataka kuzaa, ameanza ako katika hali yake ya kuzaa, so inakuwa vigumu sana vile utamsaidia mikono mikavu.
Wauguzi hao wametambua umuhimu wa ukunga katika jamii kutokana na juhudi zao za kuelekeza wagonjwa hasa akina mama wajawazito kabla ya kufika katika vituo vya afya, huku baadhi ya wanafunzi wa matibabu wakielezea kukosa mafunzo muhimu kutokana na uhaba wa wauguzi.
And vile nilisema hawa midwives pia ni nurses pia. So hawa midwives vile tumeona wako katika all level of service provision, hivyo basi wanaweza kuhakikisha ya kwamba afya ya mama na pia afya ya mtoto zimeweza kuzingatiwa kikamilifu, hivyo basi kupunguza vifo vya wamama wajawazito ama vifo vya watoto wachanga wanaozaliwa.
Staffing here in the hospital. Sometimes we come for placement, but unapata the staffing is so down na sisi ni wachache, so unapata wako busy, they don't have that time to kutuelekeza.
Wauguzi ni kiungo muhimu zaidi katika sekta ya afya kote duniani, na sasa wengi wanapitia changamoto si haba, ikiwemo ukosefu wa wauguzi, malipo duni, na sasa changamoto lao ni kwa serikali kuhakikisha kwamba masaibu au changamoto ambazo wanapitia zinasuluhishwa. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Shukrani sana Robert Malala kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji.